Mariam, Mariam, Mariam,
Nakuja mama.
kaa kitako. Uliko kuchumbani au? Sasa sikiliza nililokuitia hapa mwanangu. Jana tumeongea na mzee wako babako, tukazungumza kuhusu ya kwa ndoa.
Mama, mimi kuolewa sitaki. Na bado kabisa kuhusu ndoa mimi sitaki.
Tumezungumza na mzee ya kuwa uolewe na tumefahamiana. Kwa hiyo inabidi na wewe nakufikishia ujumbe wako ya kuwa uolewe.
Mimi bado ndoa kabisa, bado. Baba anazeeka vibaya. Waliambiwa ni nani ndoa ndo kila kitu. Mimi bado ndoa sitaki.
Sasa leo unanijibu hivyo mie mama yako? Hayo majibu unanijibu mie, utakuja mjibu na babako?
Simple tu hilo.
Hujui faida yake, ndio maana unaona simple. Usimjibu kama hivyo mzee, ukubali kama alivyoolewa dada yako, katulia kwenye ndoa yake. Unamuona yule
Mama, dada ni dada na mimi ni mimi. Sitaki kuolewa.
watoto wa sasa, kila unalowafahamisha lilokuwa zuri, basi wao wanaona baya.
Vipi mzee?
Fresh tu mwanangu, mbona nyumbani muda huu?
Sema nini bro, wewe unazingua. Yaani nakupigia simu haipatikani, mara upokee, yaani sijui hata inakuwaje.
Wewe ukaona unifuate nyumbani.
Ndiyo maana shemu akiniona haishi lawama kuhusu wewe.
Ndugu yangu, haya mengine uyasikie tu kwa watu, usiombea kukuta.
Mengine ya kujitakia, ila shemu anahitaji ubadilike, na tena ubadilike hasa.
Nishajaribu kumwomba msamaha kila wakati na mpaka goti nimepiga, lakini bado yupo na msimamo wake ule ule, hahitaji kunisamehe.
Hapo cha msingi ni wewe kuamua tu kubadilika. Ukiamua kubadilika, na mimi na imani shemu ataenda sawa na wewe. Hemu fanya kama unabadilika, uone, alafu shemu atakuchukuliaje.
Basi sawa, nimekuelewa. Mimi nitakuja kukucheki nikitoka hapa nyumbani.
Okay, basi acha mimi niende kwa sababu nilikuwa napita hapo, lakini nikaamua nije kwa sababu nakupigia simu nikawa sielewi elewi.
Okay, usijali.
Basi poa, pamoja au vipi?
Bro, ni kuhusu ile kazi ambayo umeweza kunipatia.
Kazi gani? Au kuhusu kifo cha Naomi?
Ndio.
Maana mimi tayari muuaji tayari nimeshampata.
Muuaji umeshamjua?
Ndio, kwa sababu kuna daktari alikufa kama kifo cha Naomi.
Inawezekana. Kwa sababu hao wote walihusika katika kifo cha tukio moja. Kuna dada ambaye alijifanya yeye ni kipofu na dokta kumpatia majibu feki Mary. Mary ndio mhusika wa vifo vyote viwili.
Maana kwenye hili sitolifumbia macho, lazima serikali ifuate mkondo wake.
Unamaanisha
Lazima achukuliwe hatua. Je, unaweza kunisaidia?
Hiyo sio kazi. Naweza kukusaidia kama ulivyohitaji.
Nitashukuru sana kama utaweza kunisaidia kwenye hili.
Vipi, umeshindaje?
Namshukuru Mungu, sijui kutoka.
Salama tu.
Hivi mke wangu, nikuombe msamaha gani ili uweze kunisamehe? Eh? Sasa hivi ndio umeanza na tabia mpya sasa. Unaondoka nyumbani uniagi, unarudi usiku. Saa 6 kama hii unarudi nyumbani kweli?
Bwana nini? Nini tunapigizana kelele? Kwa hiyo ulivyokuwa unafanya upumbavu wako ulikuwa unafikiria nini? Mimi kurudi tu usiku ndo kinakuuma sana. Bwana, tusifuatiliane, kila mtu na maisha yake. Mimi nimechoka, nataka kwenda zangu kulala.
Mke wangu, mtu anapokuomba msamaha ashajua kosa lake. Nastahili kupewa msamaha mke wangu. Tukiishi kama hivi kila mtu anaishi kipango wake, tutafika wapi? Eh? Kumbuka ndoa yetu ndo kwanza changa. Mke wangu, naomba unisamehe, aishe yote, tuishi kwa amani kama mwanzo.
Bwana Ahmed, nini? Tusipigizane kelele, nimechoka, nataka kwenda kulala.
Kama wivu nimeshauonesha tangu zamani na sio sasa. Donda mbivu nimeshaachana na ule upofu kuninyanyasa. Maumivu ni kwangu moyoni yameshatoka, sina wivu kwangu hauna thamani, nimekuchoka. Mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia.
Mume wangu, yale mazungumzo tuliozungumza ulioniambia kwa nimwambie Mariam, nimemweleza kwa kuhusu ndoa, akanambia mie sitaki kuolewa, sitaki, sitaki.
Naam. Kwa hiyo Mariam kakataa.
Ndiyo, nikamwambia vipi, utakuja zungumza na babako, kwa hiyo itabidi muonane.
Hivi mke wangu unafeli wapi? Yule ni mwanao tena wa kike, na majukumu nilikupa kwa sababu wewe ni mama yake, utazungumza naye. Haya basi, acha mke wangu mimi niende kazini, nikirudi tutakuja kuyazungumza masuala ya mtoto, hatutushinda huyo.
Ah, sawa.
Haya sawa, kwa hivyo baadaye.
Vipi mpenzi wangu? Kwa hiyo umeamua kutembea na rafiki yangu. Nashukuru sana, lakini sikutegemea kama ungeweza kufanya hivyo. Asante sana, nakutakia maisha mema.
Beni, nakupenda na nakuhitaji. Najua nimekukosea. Nipo hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Yako wapi mapenzi yote ambayo ulinionyeshea? Uliniambia utanipenda na utanijali kwa kila hali. Kwa nini unaamua kuniacha kirahisi rahisi hivyo? Beni, nakupenda.
Naomba usiniache. Uliniambia hutaniacha. Utanipenda pamoja na madhaifu yangu yote. Nakupenda na ninakuhitaji. Naomba unisamehe Beni.
Sikukatazi, ila tazama wapi umependa. Sikukatazi, ila tazama wapi umependwa. Mapenzi hisia, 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 mapenzi hisia.
Una uhakika tumemkuta?
Bila shaka. Habari.
Salama. Karibu.
Mary tumemkuta?
Yeye ndo mimi.
Mimi ni afisa wa polisi kutoka kituo cha Kwerekwe. Kwa hiyo unahusika kwa kesi ya mauaji.
Shirki imenipoza, dhiki imenizonga. Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja? Hali sio shwari, ona hivi vioja kwangu ndo vimeja. Kutwa kukicha misilali, nawaza nini nifanye, bado najikuta dhaifu hali, ni hata pengine.
Mimi nataka kutoa mimba. Kwa sababu sitaki mwanangu azaliwe akiwa na hatia juu ya mauaji ya watu wawili.
Mke wangu, mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Usijifanye uelewe kinachoendelea Maji.
Sasa ningekuwa nakijua nisingekuwa nashangaa au nikakuuliza.
Ina maana wewe uelewi kwamba Mary amehusika na mauaji ya watu wawili?
Mauaji?
Ndiyo, kinachokushangaza ni Mary ndiyo kahusika na mauaji ya watu wawili.
Hayo mauaji, nani ambaye amefariki au ni nani ambaye yeye amewaua?
Amemuua yule dokta baada ya kugundua kwamba mimi nilikuwa naona na niliwadanganya nyote. Kamuua yule dokta kwa sababu nilipanga naye mpango. Kamuua na mtoto wa watu, binti wa watu asiye na hatia, mdogo. Kwa sababu yule binti alikuja kunipa taarifa zake.
Mwale mbaya amekuja kuharibu maisha yangu.
Na hiyo ndio sababu kubwa inayonifanya mimi nitoe hii mimba.
Hapana mke wangu, usifanye hivyo. Usitoe mimba kwa sababu mtoto hahusiki na chochote. Pia naomba tuwe kitu kimoja na unisamehe makosa yangu yote ambayo nimeyafanya. Nahitaji mtoto wangu akizaliwa atukute tunapatana, tunaishi kwa amani kama mwanzo. Tusiwe tuna makasiriko kama hivyo. Mtoto anahitaji furaha kutoka kwa baba na mama. Sasa sipendi azaliwe mtoto wangu akionekana tumetengana au tuna makasiriko. Naomba unisamehe kwa yote ambayo nimeyapitia. Samahani sana. Naomba unisamehe.
Sawa, nakusamehe ila kwa sharti moja la mwisho. Hii mara ya mwisho.
Na kuahidi hilo sharti lako nitalitimiza.
Unatafuta huduma bora za urembo na nywele? Umefika mahali sahihi.
Karibu Zanzibar One Barbershop and Beauty Salon. Tunapatikana Paje Dorani Zanzibar.
Tunatoa huduma zifuatazo kwa ubora wa hali ya juu. Tunatoa huduma kama vile mitindo yote ya kisasa, tunatengeneza ndevu kwa umaridadi, miguu laini na safi,
Shave, beard, foot scrub, facial scrub and steamer,
uso wako uangaze kama vile nyota.
hard massage,
Pumzika na furahia utulivu.
magic touch,
Huduma za kipekee na za urembo, rangi mbalimbali kwa nywele zako,
hair color, pedicure and manicure.
mikono na miguu ya kuvutia.
Muda wa kazi tunaanza.
Saa 2 asubuhi hadi saa 6 usiku.
Wasiliana nasi kwa simu namba
0655310071.
Kwa Instagram unatupata.
Email at Zanzibar One Barbershop. Njoo ujipatie mwonekano mpya na uhisi utofauti ya huduma zenye hadhi ya kipekee. Zanzibar One Barbershop, tupo kwa ajili yako. Nyote mnakaribishwa.
Munakaribishwa.